Baada ya mgogoro ambao umedumu kwa muda mrefu kweli kweli kati ya tajiri na bilionea Elon Musk, mmiliki wa mtandao wa X zamani ukifahamika kama Twitter, bana amekutana tena na rais wa Marekani Donald Trump, na safari hii wamekaa pamoja kwa mara ya kwanza baada ya mgongano mkubwa ambao ulikuwa umetokea hapo awali. Kama unavyofahamu, katika kampeni Elon Musk alikuwa ni mtu ambaye anamuunga mkono kweli kweli Trump, hata kuonyesha sapoti yake ya kifedha, kufika maeneo ambayo event zilikuwa zinatokea na kumhubiri kila sehemu ambayo alikuwa anafika ya kwamba Marekani inatakiwa irudi tena ikiwa na nguvu kubwa na maisha yaweze kurejea tena. Lakini Elon Musk baada ya mgogoro mkubwa kule katikati, baada ya Elon na Trump kupita, kuliibuka mgogoro. Unajua alikuwa ni mshauri wa rais wa karibu, lakini baadaye ukaja kuibuka mgogoro mkubwa kweli kweli ya kwamba bana jamaa kuna vitu vingi alikuwa anavilalamikia kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump, na baadaye wakazozana kweli kweli, japokuwa baadaye Elon Musk alikuja hadharani na kuthibitisha kwamba maneno ambayo alikuwa ameongea anahisi alikosea sana na anatamani hata aweze kuyabadilisha tena, lakini anashindwa na anajuta kwa nini aliweza kuongea iko kitu. Lakini ile kitu kienda kupita, na siku ya leo tunaenda kushuhudia kwa mara ya kwanza watu hawa wanakuja kuonekana tena public wakiwa pamoja baada ya mgogoro mkubwa ambao ulikuwa umedumu kwa muda mrefu. Lakini kilichoshangaza wengi sio tu kuonekana kwa pamoja, lakini zaidi ni kukutana na kukaa sehemu ya karibu ama kwa karibu zaidi katika mazishi ya mwana mapinduzi, lakini ni mtetezi, lakini pia mwanaharakati Charlie Kirk kwenye mazishi yake. Baada ya mkutano, picha zilikuwa zimepigwa na kupostiwa kwenye ukurasa rasmi ama White House ama ikulu ya Marekani, ambayo ilikuwa imewajumuisha picha za pamoja Elon Musk mwenyewe na rais wa Marekani Donald Trump, na wote wakaposti kwenye ukurasa wa Elon Musk. Alikuwa ameposti picha hiyo akiwa na Trump akasema for Charlie, lakini White House pia ikiweza kuposti picha Elon Musk akiwa na Trump kwamba wote caption ikiwa ya pamoja ni for Charlie. Yaani Charlie Kirk ndio mazishi yake siku rasmi ambayo yanaenda kutokea ni siku ya leo, na mpaka hivi sasa yako yanaendelea. E bana, hii imepokelewa kwa hisia tofauti tofauti, kwa sababu watu wengi walihisi labda kwa sababu wamekinzana kwa muda mrefu, basi hakutakuwa na nafasi kubwa ya watu wawili hawa kuweza kusogeleana tena karibu. Lakini wenye fedha siku zote hata wakigombana baadaye wanakuja kuungana, sio kama hawa wengine ambao wakizozana kidogo basi miaka na miaka, na hata usije kuomba chumvi nyumbani kwangu.